Pole kwa kushindwa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa. The way ambavyo mlikuwa mmepanga kwenye plans za hii game ilikuwa ni kushinda, lakini matokeo hayakuwa bahati, mmepata sare na hiyo inawafanya nyewe kutokufuzu. Hii umeipokeaje kwako?
Sio riski. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riski. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao tunakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wako beta sana kwenye kuzuia. Kuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka. Tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, sisi tutachukua, tunajifunza. Tumetoka kwenye Champions League last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tutarudi kwenye ligi hapa na CRDB, pia tupambane tutetee makombe yetu. Basi ndio target tunafuatia sasa.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation ya mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo. Baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho. Mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na
Shaban Kamwe huyu afisa habari wa Young African akiwa anatoka hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sura yake inaonyesha kabisa akiwa hana furaha na ambacho matokeo ambayo ameyapata leo. Ali Shaban Kamwe huyu.